Asante kwa ajili ya asubuhi njema uliotupa wanao na watoto wako na kanisa lako kwa ujumla. Asante kwa ajili ya zawadi ya uzima na uhai. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili Yesu mwana wa Mungu ambalo umelikusanya kutoka pande nne za dunia. Ukawapa nguvu, ukawapa uhai, ukawapa afya, ukawakusanya katika malango yako asubuhi ya leo, e Bwana wa mabwana. Ninao kila sababu ya kukushukuru kwa sababu si kwa wema wetu wala si kwa jambo lolote tulilolitenda, ni kwa neema yako e Bwana. Asante kwa ajili ya zawadi uliotupa e Bwana wa mabwana. Tunakusihi sasa, mfalme wa amani, watoto wako na kanisa lako tuliohudhuria madhabahuni pako asubuhi hii, na wakati huu Yesu ukaseme nasi. Tunakusihi umtume Roho wako Mtakatifu sasa akanene nasi, akanene na kanisa lako e Bwana, akatufundishe maandiko yako sawasawa na ahadi ya neno lako, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya kijana yule wa kike na wa kiume, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa e Bwana. Ninachokuomba mfalme wa amani, sisi tupungue, lakini wewe ukainuliwe Jehova. Ninakusihi mfalme wa amani, kanisa lako tukapungue ili wewe uonekane. Asante kwa ajili ya kila mmoja unayemhudumia kwa viwango vingine. Asante kwa ajili ya baba yule ambaye anaumwa, e Mungu wa mbingu na nchi. Ninakusihi mfalme wa amani, ukakutane na haja ya moyo wake. Asante kwa ajili ya mama yule mwenye changamoto, Yesu, kutana na changamoto yake e Bwana, kutana na haja ya moyo wake Yesu mwana wa Mungu. Anapotoka mahali hapa Yesu akakuone, akashuhudia hakika ya kwamba nimekutana nawe katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya maandiko matakatifu tunayoyajadili sasa e Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema afundishaye, mfalme wa amani, akatufundishe, akatuongoze sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunajiweka sasa mikononi mwako tunapotafakari maneno yako kwa ufupi Jehova, tunakusihi ukaseme nasi, ukaseme na kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, nasi wajoli wako na watumwa wako tukasimame tu e Bwana kama mbomba, lakini maji ya uzima yakatoke kwako. Sifa na heshima zikurudie na utukufu ukawe wako, uliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimepewa neema na zawadi ya pekee ya kutafakari maneno ya Mungu katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa 12 hadi ule wa 15, 17. Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa 12 hadi ule wa 17. Niwatangulie kusoma katika pengo la Yesu. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyawisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hampokei tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho wa kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu, na kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kwa kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Amen. Leo ni Jumapili ya tatu inayofuata Pasaka. Pigieni Bwana kelele za shangwe, ndani ya Kristo tunakuwa wapya. Katika maneno haya tuliyoyasoma kuanzia Zaburi ile ya 99 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9, lakini pia tukasoma Zefania mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 13, na ili somo la Zaburi la Warumi mlango wa 8 mstari wa 12 hadi ule wa 17, tunaona namna ambavyo tunaitwa kuwa wapya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika waraka huu wa Mtume Paulo kwa Warumi, hasa sura hii ya 8 ukianza mstari ule wa kwanza, anazungumza sana kwa habari ya maisha mapya ndani ya Kristo, na ndani yake ameweka nguvu kubwa Sana kutofautisha maisha ya mwili na maisha ya roho. Tukiishi maisha ya mwili kama anavyosema katika kitabu hichi cha Warumi, tunataka kufa. Lakini tukiishi maisha ya roho, tunataka kuuishwa na tunataka kuwa wana wa Mungu. Na hao wana wa Mungu ndio wale ambao wameondolewa hukumu. Hao wana wa Mungu ndio wale ambao wamesafishwa dhambi zao. Hao wana wa Mungu ndio wale wanaozirithi ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, naomba tuishie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukiziishi ahadi zake Mungu, tukiishi maisha mapya, tukiishi maisha ya utauwa, Mtume Paulo anatuambia na anakaza ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alitumwa na Mungu, ambaye Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba sintawaacha yatima na kuja kwenu, hatatutumia msaidizi atakayefanya kazi pamoja nasi, atakayetembea pamoja nasi, atakayetuonyesha njia, atakayetufundisha yote ambayo Yesu hakutufundisha. Mtume Paulo anasema huyu anatufundisha kuyafata maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo machache ambayo natamani tuyaangalie kwa dakika chache ambazo tumepewa. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, akikaa ndani yetu, tutashinda majaribu ya ulimwengu huu. Tutashinda majaribu ya ulimwengu huu. Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, akitufundisha, akituongoza, akitushika mkono, tutashinda majaribu na dhambi za ulimwengu huu. Lakini jambo la pili, maisha ya mtu yanaongozwa na Roho wa Mungu. Na huyu Roho wa Mungu ndiye anayeleta uzima, ndiye anayeleta uhai, ndiye anayeleta uzima katikati ya mtu. Huyu ndiye anayetuongoza. Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 6. Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 6. Kwa kuwa nia ya roho ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Roho huyu analeta uzima na amani. Nani asiyetaka amani? Nani asiyetaka uzima? Nani asiyetaka kukumbatiwa na Mungu? Naamini sisi sote tunatamani kuwa na amani, kuwa na uzima. Tumuombe Roho Mtakatifu ajae ndani yetu, atupe uzima wa milele na atuonyeshe njia ya kuelekea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kitabu cha Warumi mlango ule ule wa 8 mstari wa 14 tunaona Warumi 8 mstari ule wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu wanaposikia tukizungumza habari ya Mungu wa utatu, wengi au wachache kati yao wanahisi kama kuna Mungu watatu. Na kama wewe ni mmoja unayefikiri kwamba kuna Mungu watatu, naomba nikutoe hapo. Na kutoaje hapo? Kwa kukuambia ni kwa namna gani tunavyosema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pale bustanini mwa Edeni, Mungu alijifunua kwa wanadamu kama Mungu muumbaji. Mungu alijifunua kwa kanisa lake kama Mungu muumbaji. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu alikuwa anazungumza na nani? Yesu alikuwepo mahali pale na Roho Mtakatifu alikuwepo. Lakini wakati wao wa kujifunua ulikuwa bado. Na ndiyo maana alisimama kama Mungu muumbaji akamuumba Adamu. Lakini katika maandiko matakatifu anasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Ina maana kwamba alikuwepo Mungu Baba, alikuwepo Mungu Mwana, alikuwepo na Roho Mtakatifu. Wale waliopitia mafundisho wanaweza kukumbuka Ya kwamba vilindi vya maji, dunia ilikuwa imefunikwa na vilindi vya maji na Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Huyo Roho alitoka kwa wapi? Alikuwepo pamoja na Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni katika nyakati tatu tofauti, katika nafasi ya uumbaji, katika nafasi ya kuokoa na katika nafasi ya kulitimiza kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu linatimizwa na nani? Linatimizwa na Roho Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu. Na tunayemuomba Mungu hata asubuhi ya leo hawepo katikati yako ili akuonyeshe njia ya kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akituongoza atatufundisha na anatuhakikishia ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Wagalatia mlango ule wa 6 mstari wa 8. Wagalatia mlango wa 6 mstari ule wa 8. Kama kuna aliyepata naomba karibu atusomee. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 8. Hakuna wasomaji wa Biblia? Karibu.
Inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amen.
Amen. Yule apandaye kwa mwili atavuna, na yule apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Kwa nini tunavuna uzima wa milele? Kwa sababu roho sio ya mahali hapa. Roho ni ya mbinguni, mwili ndio wa mahali hapa. Kwa hiyo unapoona mwili unatamani kukuvuta kufanya mambo ya dunia, unapokuvuta kuangalia tamaa za dunia, unapotamani, ni kila mtu analinda ugali wake. Mwili unatamani kwa sababu mambo yake yanaishia hapa, lakini roho inatamani mambo ya mbinguni kwa sababu baada ya maisha haya ya mwili yapo maisha mengine kule mbinguni. Ni kama, let's say, ni kama kiongozi wa kisiasa wakati wa mwaka wa uchaguzi anavyokuwa tayari kukitetea kiti chake, ndivyo ulivyo mwili unatetea nafasi yake hapa duniani. Unakushawishi kwa mambo ya hapa kwa sababu unaishia hapa. Tukishasema uliumbwa kwa udongo na kwa udongo utarudi, mambo ya mwili yameisha, lakini mambo ya roho bado yapo. Uzima wa milele bado upo. Biblia inasemaje? Tutavikwa miili mipya. Ina maana kwamba huu mwili niliovaa hautakuwepo. Watheolojia walifikiri na kuchakachua kwa kina, wakaulizana maswali magumu. Hivi baada ya maisha haya, hivi nikienda huko mbinguni, nitakapovaa ule mwili mpya, hivi nitakuwa wa jinsia gani? Watu wanajiuliza maswali mengi, na hata sasa hatuna majibu. Lakini jibu ninaloweza kukupa asubuhi ya leo, na hilo ndilo uliamini, kinachoenda mbinguni ni roho, na roho haina jinsia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapokutana mbinguni, tusianze kutazamana, unatafuta kipara cha kioo kiko wapi, ule uso wa kioo uliokunjamana kila wakati uko wapi? Hautauona. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinachoenda mbinguni ni roho, na kama ni roho inayoenda mbinguni, roho haina jenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema bwana harusi atasimama, na sisi sote kanisa la Mungu ni bibi harusi. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu anatuongoza, lakini pia anatusaidia udhaifu wetu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango huo huo wa 8 mstari wa 26, neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye kwa katika mlango wa 10 na mlango wa 8 mstari wa 26 nasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho hutusaidia udhaifu wetu. Wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu kwa akili zetu. Wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu kuomba vibaya, Lakini yuko Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kuugua, anayeumia, anayeugua akituombea ili sisi tupate kile ambacho tunamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama yupo Roho anayetuombea na sisi hatujui kuomba pamoja na kuwa Mkristo miaka yote, lazima tumshike huyo Roho Mtakatifu, tumuishie yeye, tumtafute yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ninalotamani kuliona ni kwamba sisi tulioitwa kwa majina ya Kristo hakuna hukumu tena. Hatuna hukumu tena. Kwa nini hatuna hukumu? Yupo aliyebeba hukumu zetu pale msalabani. Yupo aliyebeba madhaifu yetu. Yupo aliyebeba changamoto zetu. Yupo aliyebeba dhambi zetu. Yupo ambaye amesulubiwa kwa ajili yetu. Yupo ambaye amebeba laana za ukoo zetu pale msalabani. Kwa maana hiyo mimi sina hukumu tena, sina hatia tena. Linalonipasa kunifanya ni kumtafuta yule ambaye amebeba udhaifu wangu, ni kumtafuta yule aliyebeba dhambi zangu, yule aliyebeba laana za ukoo, yule aliyebeba laana za kabila fulani, yule aliyebeba laana za nchi fulani, ni kumtafuta na kushikamana naye. Mtume Paulo anapozungumza habari ya kwamba Roho ametufanya kuwa watoto wa Mungu, ameondoa hukumu ndani yetu, ametuvisha Roho Mtakatifu, ana maana kubwa sana ya kwamba sisi tulioitwa kwa jina lake tuutafute uso wake, tumtafute Yesu Kristo, tumuishie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili yake, wale wasiokuwa na Roho Mtakatifu bado hukumu inawahusu. Wale wasiokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wale wasiomtafuta Mungu, hukumu yako iko pale pale. Ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Ndiyo, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yangu, na hakufa kwa ajili ya Wakristo, alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Lakini kesi iko wapi? Ili kila amwaminie. Kama hujamwamini, sababu ya yeye kufa kwako haipo. Kwa nini alikufa kwa ajili yako haipo. Linalonipasa kufanya ni mimi nimwamini, ni wewe umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hichi cha Warumi, Mtume Paulo anakaza mambo machache. Anaonyesha upendo wa Mungu kwetu, kwa kanisa lake, na anaonyesha jinsi ambavyo Mungu ameiondoa hukumu kwetu. Lakini mwisho anamalizia mstari mlango ule wa 8 mstari ule wa 35 ya kwamba hakuna cha kututenga na upendo wa Mungu. Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 35. Neno la Mungu linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au hadha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Upendo ambao ulidhihirika pale msalabani kwa Yesu kwa Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, akakufia wewe akanifia na mimi. Ni nini kitakachonitenga nao? Ni dhiki, ni njaa, ni shida, ni masimango unayokutana nayo kila siku, ni yale maombi yako ambayo umemwomba Mungu siku nyingi hajakujibu, ni ile changamoto unayokutana nayo kazini kila paitwapo leo, ndicho kitakachokutenga na upendo wa Mungu. Paulo anasema hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu, kwa sababu huu upendo hakuna fidia yake, hakuna anayeweza kunipa upendo kama alionipa Baba. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa na neema ilikuja kwa mkono wa Kristo. Sheria inatufundisha na kutuongoza na kutuonyesha njia, lakini haiwezi kutuondolea dhambi. Neema pekee ndiyo inayoweza kutuondolea dhambi. Neema ya Mungu pekee ndiyo inayoweza kutuonyesha njia sahihi ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe. Sheria itatufundisha, itatuongoza, itatuonyesha njia na tabia ya Mungu, lakini haiwezi kutuondolea dhambi. Kinachotupa nguvu ya kushinda dhambi ni neema ya Kristo pekee. Tumuombe Mungu atupe neema yake ili tuweze kushinda dhambi.
Na kumuita huyu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema akatufanye wapya tuweze kuishi ndani ya Kristo. Maana katika kitabu cha Waefeso anasema ya kwamba Mungu akitufanya tutakuwa viumbe vipya tutakapomkubali Kristo, tutakapofuata njia ya Kristo, tutakapoamini ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe kwa ajili yake, lazima tutakuwa viumbe vipya. Na tunapokuwa viumbe vipya, tumuishie Kristo, tumtamalaki yeye, tumfuate yeye siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeitwa kufanywa kuwa familia ya Mungu. Nimefanywa familia ya Mungu. Uhusiano wangu na Mungu umetengenezwa kwa kufa kwa Yesu msalabani. Na Mtume Paulo anakaza akisema ya kwamba mimi nimekuwa familia ya Mungu, nimeadaptiwa katika maisha ya kiungu, nimeadaptiwa katika kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Na kama mimi ni mrithi wa ufalme wa Mungu, ina maana kwamba ninatakiwa niyaishi maisha ya kiungu, maana mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzungumza habari ya mrithi, nazungumza na mtu ambaye ni muhimu sana, mtu ambaye utamkabidhi mikoba yako baada ya wewe, mtu ambaye utampa nafasi yako baada ya wewe. Shangaa siku hizi unashangaa wakina mama wanaofanya wa vikoba wale, sio wamama wa Mtakatifu Stefano, wale wamama wa vikoba. Akimposti binti yake kwenye mtandao wote, ataandika hapo chini, mrithi wa madeni yangu. Nakuta hapo chini pameandikwa mrithi wa madeni yangu ya vikoba sijui na nini na nini. Sizungumzii mrithi wa madeni, ninazungumza habari ya mrithi anayeenda kurithi pamoja na Kristo, ambaye ni mimi na wewe, ambaye ni kanisa la Mtakatifu Stefano, ambaye ni Wakristo ambao Yesu amewafia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuvumilia hata mwisho, maandiko yanasema ndiye atakayeokoka. Changamoto hizi nyingi za maisha, changamoto hizi tunazozipitia zinatuandaa kwa ajili ya safari iliyoko mbele yetu, zinakuandaa kwa ajili ya ng'ambo ya pili, zinakuandaa kwa ajili ya uzima ule wa milele. Wakati fulani nchi fulani iliingia kwenye migogoro ya kivita. Ilipoingia kwenye migogoro ya kivita, watu wakapigana sana. Jeshi la nchi B likaisha lote. Lakini wale watu au lile jeshi la upande A halikuwa na nidhamu ya kijeshi. Walikuwa wanaua mpaka raia wasiokuwa na hatia. Katokea mzee mmoja, watoto wake wote wakafa. Lakini mtoto wake mmoja alikuwa na binti yake, na yule binti alibaki ya kuuawa. Kwa hiyo akawa ni yeye peke yake na babu yake wanaishi. Lakini pia walikuwa na kondoo mmoja. Ilipofika mahali kikosi cha mwisho kinapita kusafisha, kuhakikisha kwamba hakuna aliyesalia, wakajaribu kujificha, lakini ikashindikana. Walipofika mahali, yule babu akamwambia mjukuu wake, mimi safari yangu imekaribia mwisho, lakini mwanangu, natamani wewe uendelee kuishi, mjukuu wangu, ili unipe uzao tena, maana baba yako amekufa, shangazi zako wamekufa, baba zako wadogo wamekufa, ni wewe tu uliyesalia ili uweze kunistawisha tena baada ya mimi. Akampa usia ule na akatamani kufanya njia mbadala ile yule binti yake, yule mjukuu wake aweze kuishi. Wakafanya mahesabu yao jinsi walivyofanya, na mwisho wakaona namna ya kumnusuru huyu binti, kwa sababu kikosi cha kwanza kimeshapita, kikosi cha pili nacho kiko njiani. Kikosi cha pili kikishapita tu, tutachinja huyu mwana kondoo, tutampaka huyu binti damu kila mahali, na tutamweka njia panda, ili wanapopita waone ya kwamba yule binti ameshakufa, hayupo tena, kwa sababu hakuna namna wasipomtafuta na kumuua. Mission Ikatiki. Wakakubaliana kwamba sasa ujifanye umekufa. Kazi ya kufa sio kazi rahisi. Ndio maana hata mimi na wewe kama tunavyoenda dukani kupima suti, hakuna ambaye aliwahi kwenda kupima jeneza, kwa sababu kazi ya kufa sio kazi rahisi, sio kazi ambayo ninaipenda, sio kitu ambacho hata wewe unakipenda. Kila mmoja anakiogopa. Yule binti akafanya kama babu yake alivyomwambia. Baada ya kumpaka ile damu ya kondoo, wakampeleka njia panda, ili jeshi linapopita lione kwamba hakika ameshakufa, na arudi akaendelee na utaratibu mwingine. Lakini jeshi lilipokuja, ambalo ndilo lilikuwa na baadhi ya wakuu wa kikosi na maamiri jeshi wakubwa, wakafika wakamwona yule binti yuko pale njia panda, amelala mithili ya maiti na ametapakaa damu kila mahali. Na wakamwangalia wakasema kweli amekufa. Lakini koplo mmoja akasema, kwa nini wamemuua binti mzuri hivi? Asingekufa na hakika kabisa kwamba mkuu wangu wa kikosi angemuoa, kwa sababu ni binti mzuri. Yule binti kwa sababu ya tamaa za ulimwengu, kwa sababu ya tamaa pengine ya kuolewa, pengine kwa sababu ya tamaa ya kusikia kwamba anaolewa na mtu mkubwa wa jeshi, akasahau alichozungumza na babu yake. Akasema sijafa, niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa bahati mbaya sana, wakajua hakika huyu aliyedanganya kwamba amekufa, hata akiolewa na kamanda atamdanganya vivyo hivyo. Kwa hiyo bora afe kama alivyokusudia. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Jumapili hii, siku ya kumpigia Bwana kelele za shangwe, tunaandaliwa kwa ajili ya siku kubwa ya kumwimbia Mungu wimbo mpya, siku ya Kantate Domino. Utamwimbiaje Mungu? Unakuwa wapi? Umemruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako wakati unapoenda mbele za Mungu kumwimbia? Unapojiandaa kwa ajili ya siku ya Kantate, unaenda kumwimbia Mungu wimbo gani? Wimbo wako utoke moyoni, wimbo wangu utoke moyoni. Nimwimbie huyu ambaye ameniahidi ya kwamba nitaenda kurithi pamoja naye katika uzima ule wa milele. Amen. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo watoto wako na kanisa lako tumesikia. Pale tulipopunguza Yesu tusamehe, pale tulipozidisha mfalme wa amani utuhurumie. Sisi ni kazi ya mikono yako, tunaanguka na kusimama, lakini yuko Roho Mtakatifu anayetufanya upya kila siku, anayetufanya tunakuwa wapya ndani yako. E Bwana, haendelee kutufanya wapya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uliye Mungu wa utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu uliteswa Kalvari,